Nisipotoa hii 10% nitaweza kutatua haya 1 2 3. Mara nyingi hautafanya. Kwa nini? Kwa sababu alai unakuwa umemruhusu kikanuni. Unakuwa umemruhusu kikanuni. Kwa hiyo ili kanuni zitende kazi, lazima pia tu adhere, tuenende zile kanuni za Mungu tunayemwamini. Kwa sababu tunasema Mungu nibariki, bariki kazi za mikono yangu, bariki biashara zangu, bariki watoto wangu. Hizo baraka zinakuja tunapofuata kanuni zote tunazopaswa kuzifanya, zote tunazopaswa kuzifanya bila kuacha. Ndio hizo baraka zinakuja, tunaziona. Kwa hiyo ni muhimu kufuata kanuni, kama kanuni za biashara, ili biashara zetu zistawi, lazima tufanye kanuni ya kutoa zaka. Zaka unatoa kwenye kila mapato unayoyapata, unatoa zaka kama Biblia ilivyoandika. Mimi nimeshakuwa mzembe na nimeshawahi kufanya pia kwa uaminifu, na nina ushuhuda wa vyote. Nina ushuhuda ninapokuwa mzembe wa zaka naona matokeo, na ninapokuwa nimestick na nimekuwa mwaminifu kwenye zaka pia naona matokeo tena makubwa. Sasa kwa nini tujicheleweshe? Kwa nini ujicheleweshe kusema nitaanza kesho kutoa zaka? Anza leo, ili kuanzia leo uanze kwenda vizuri. Ni hila za adui tu, anakuaminisha kama hiyo 10% itakutoa, lakini uongo. Kama hii 90 haijalindwa na ile 10% kutoka ni uongo. Ukitoa ile 10, hii 90% inalindwa. Kwa hiyo inaweza ikazalisha zaidi na ikaleta utoshelevu, na ndio ukaona pia kukua. Lakini adui mara zote atatuonyesha kwamba kwanza hela ni kubwa. Yaani upate milioni 1 upeleke 100,000. Mahali penyewe pale hata hawahitaji 100,000. Adui sasa anakuhubiria hapo. Mahali penyewe pale. Mtu wa Mungu, ukikaa tu nje ya hizo kanuni, hata kama yale tuliyofundishana ya kuwa imara kiroho, ukaomba, ukafunga, kama hii kanuni hujaitekeleza, kuna vitu havitatokea. Na utaanza kulaumu kwamba nimeomba muda mrefu, nimesoma neno sana, ninaomba sana, ninafunga sana, lakini sioni matokeo. Kwa sababu kuna kanuni, kuna mianya, kuna milango bado umeiruhusu. Kwa lazima tu balance, kupeleka vitu viwe katika balance, yani mizani. Kwa mambo ya Mungu yana balance. Mungu mwenyewe anajua, ndio maana aliweka vyote hivyo, yanategemeana. Kwa mwanamke kama mwanamke unapaswa kuwa na ndoto zako za vitu vyako vya kuinua kiuchumi. Wakati mwingine unaweza kukuta mume wako tayari ana vitu anafanya, na akafikiria pia kukuingiza wewe kwenye vitu anavyofanya. Pia pale unapoingizwa, hakikisha na wewe unakuwa ni msaada na juhudi, lakini pia unatengeneza ndoto zako. Hata kupitia ulipoingizwa na mume wako, tengeneza wewe ndoto. Hiyo kama umepewa ni duka, umeanzishiwa duka, tengeneza ndoto za kulikuza hilo duka likue. Fanya kwa ustadi, kwa juhudi, jifunze hiyo biashara inafanyikaje, jiongezee ujuzi, kuijua na kuiongeza ili uweze kufikisha mahali. Sio unapewa duka miezi mitatu tu limekufa. Kwa hiyo mwanaume anasema huyu mwanamke ana akili. Nimeshamwanzishia biashara fulani kaua. Nimeshamwanzishia biashara fulani kaua. Hatutaki kuwa hivyo. Tunapoanzishiwa vitu, tunapopewa vitu, vithamini, jifunze namna ya kuvikuza na si kuvimaliza. Amina. Na lazima uwe na nidhamu ya fedha. Ndio maana leo tunasema kwamba yupo mtu wa UTT atakuja, lakini yuko njiani. Nidhamu ya fedha ni muhimu.